Nyumbani kote nimezunguka, kule mitaa yote nimezunguka, kule kote nazunguka, huku kule naenda narudi na huku na huku na kutafuta wewe. Kwani nyumbani ukae unazurura zurura tu eh? Mpaka tukutane huko mitaani. Yaani nikufanyia nini wewe? Eh?
Kaka Alex kanimwagia.
Kakumwa?
Kanimwagia.
Kakumwa?
Kanimwagia kaka Alex.
Yaani siku hizi wanaume wanamwagiana, kakumwagia. Hebu njoo hapa na wewe, njoo, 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 njoo hapa njoo. Yaani nyinyi mnafanya mimi mpaka wewe huyu mdogo wako unashinda kumheshimu, una mwagia.
Sasa mimi mbona jamani siwaelewi?
Wewe umemfanya mdogo wako, umemfanyaje mdogo wako?
Mimi mbona siwaelewi kaka jamani lakini Nimemwagia nini sasa?
Umemwagia.
Eh? Kaka mimi hayo nimekuja saa ngapi wewe?
Umemwagia
Muda gani wewe? Nimekuja saa ngapi? Eh?
Ah.
Ah nini? Unamwona kini alivyo?
Kaka mimi namrudishia Alex.
Unamrudishia? Mrudishie sasa tuone.
Alex mimi nakurudishia
Nini bwana wewe mbona kingogoro kiasi hicho?
Nakurudishia nimwagia.
Nini? Nini kurudi au nimwagie nini? Jamani wacha ujinga bwana. Mambo gani sasa haya?
Mama, kumbe alikuwa amemwagiana michanga. Oh.
Ndio.
Kaka ni vipi siku hizi? Stress zimekuwa nyingi sana au?
Maisha haya mwenyewe amejikuta maisha
Kwa mimi binafsi, mimi maisha hapa ni kwa mimi hapa.
Shoga yangu, mimi sikupingi.
Mjini
Sikupingi. Hivi wewe shoga yangu, maisha ya sasa hivi kung'ang'ania mjini.
Hapa shoga yangu kushika majembe kulima.
Shoga. Maisha shoga zanguni, maisha mjini magumu.
Kitu gani?
Hapa kila kitu shambani, unachuma, unapika, unakula. Kijijini kila kitu
Mwenzangu.
Bora kijijini, mjini mimi sipawezi kusema ukweli.
Kwa kweli mimi kushika hiyo mashine jembe muda wote kitu gani kujikomaza vidole? Mtoto watu.
Kwanza, hebu sikia shoga yangu. Hebu kwanza nisikie, sikiliza. Wewe hujui maana mwanamke wa shoka.
Wewe.
Sikilizeni kwanza mpya yangu. Mpya yangu. Kwanza mimi unamjua ile Gudi?
Unamjua yule bosa ngalala ba.
Yosha
Shoga.
Nani shemeji?
Mchepu.
Shoga. Shoga kanitongoza. Basi kunitongoza. Kwanza mchepuko.
Mchepuko. Na hivyo shoga yangu na hivyo asijamaliza.
Hujapenda.
Nakuomba unisikilize. Shoga. La kwanza kabisa yule si alikuwa mwalimu nilianza naye shule kule, alikuwa ananifundisha.
Usituambie, usituambie udogo.
Ndio.
Picha lina
Usituambie.
Asituambie udugu pambe.
Asituambie udogo pambe.
Picha linaanza kule. Yaani hapo kwanza hapa ndo unaanza.
We.
Yaani ndo unaanza picha linaanza.
Udogo pambe.
Udugu pambe. Haujapenda.
Mwenzangu.
Mimi maisha mimi hata siyawezi. Napambana hapa hapa kijijini.
Mimi nachokisubiri tu shoga yangu.
Sasa shoga yangu nisubiria nini?
Wewe tulimia tuletee mjini.
Maisha mjini siyawezi shoga yangu.
Tunajiachia.
Mjini shoga yangu kila kitu na hela. Mimi hapa nikiingia shambani nimelima zangu miogo, nimechimbua ndege,
Shoga.
Unakomaa midole shoga.
nimepika na
Shoga mjini mali.
Yaani
Shoga. Kuna kitu kisichowezekana.
nashangaa
Wewe ulizaliwa unajua? Ulizaliwa unajua?
ndio umelikuta.
Acha uchizi wewe.
Yamekuwa hayo.
Yamekuwa kwa sababu hujielewi. Hivi wewe utakaa kijijini mpaka lini wewe?
Acha alime mama.
Shoga zangu ni dada mkubwa nisikilize.
Atulimie si atuweke mjini.
Nyinyi mkienda mjini huko, mmevaa videla, mmevichoka vionekani tena kuja na vibugia mjini. Mimi nimeridhika.
Kwa hiyo wewe mla makombo.
Vyovyote vile lakini nimeridhika. Mimi
Shoga. Hey.
Danga shoga.
Shoga danga. Kwa hiyo yani wewe unakubali kabisa ni umekaa tu unaletewa nde shoga.
Tena vya kukauka.
Kitu shoga.
Anarusha naongea. Unalegeza mdomo kaanza isti. Toka hapo nenda tafute.
Haya, anzeni nyinyi, tuondokeni.
Haya shoga yangu si tuondoke.
Haya, kwa elini.
Kweli mama kijijini.
Haya, baini wa mjini.
Danga.
Wa mdogo wangu njoo. Vipi?
Kama Kama
Kama kaa nipange.
Shukari.
Da vipi?
Kwa nini unafanya nini hapa mwanangu?
Da nataka nitoe kitu.
Kitu?
Bangi yani maana yake.
Bangi?
Eh.
Simekatazwa hiyo.
Alikataza nani sasa mdogo wetu?
Serikalini imekatazwa bangi.
Hajakatazwa bangi mdogo wangu, anakuambia umeona hivi vitu. Hivi vitu ndo vyenyewe. Unajua hichi kitu mdogo wangu, hichi kitu from Jamaica. Yaani Jamaica wewe unapajua uko pajua Jamaica au vipi? Mdogo wangu hii hapa hii. Yaani ukivuta mwili unakuwa uko strong, yaani unajikuta yaani kama ndio John Cena fulani au vipi? Kwa hivyo hizi hazijakatazwa, kwa vipi unatumia?
Mimi namuogopa kaka, siwezi kutumia hizo.
Sikia mdogo wangu, kuwa mjanja au vipi? Kuwa mjanja.
Janja.
Maisha ni ujanja au vipi? Kwa hapa mimi nasokota afu tunapiga baadaye au vipi?
Bali siwezi kugundulika hiyo.
Au gunduliki mdogo wangu, yani unajikutani ndo ile yani matawi ya juu, si unajua yani ngengenge au vipi?
Baridi.
Kwa tu kitu afu tuna Natua. Vipi sasa mwanangu, unakaa mitaa gani manake da?
Mimi nakaa juu hapo.
Da baridi mwanangu, unajua mimi nimetokea town huko kwa wajanja huko. Unasema jinsi nilivyo.
Nyamwezi.
Yani nimetokea huko yani mdogo wangu, yani huko kuna yani wavimbaji wote wanatokea huko juu huko.
Da, natamani nifike siku moja Dar es Salaam.
Yaani mdogo wangu hapa tunaanza kupiga hivi vitu vyetu hizi bangi au vipi? Akili inakaa safi mwisho wa siku yani mi siku ya kutaka kurudi na kushtua tuondoke.
Unanitorosha.
Yaani haina matambo, haina kupinga au vipi? Yaani tunaondoka moja kwa moja juu huko nakwambia.
Na kaka nitamwachana naye.
Huyo kakako asumbui, kwani kakako upoje?
Kakaangu mkali, mjini nitakula nini?
Choko tu kakako, sikilizia hapo tunaondoka mdogo wetu mjini. Mjini kule vyakula vipo. Kwanza mdogo kule kuna mademu. Huku kijijini ushamba kwa mademu hamna, mimi naongea uongo?
Da, kweli mwanangu.
Kwanza vipi mdogo wangu, kwanza una demu hapo?
Ah, mimi demu sina.
Sasa unaona kuwa mjanja mdogo wangu.
Mademu wako wamekomaa komaa tu.
Wewe umri kama mdogo wangu una demu?
Kwani una demu?
So demu sema na mademu.
Mademu?
Na mademu wewe, usema demu yani mmoja na mademu yani huko mjini na mademu yani kibao kama nguo yani fashion yani kwa mademu wengi, si unajua?
Unabadilisha badilisha tu.
Mjini kwa wajanja hapo kibao huko kuna mademu wote unaotaka wewe. Umeona? Kwa hapa yani bure bure mdogo wangu.
Bure bure.
Bwana blaza. Kwanza tujajuana kwanza. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Adriano.
Ah, mimi naitwa Katilo mdogo wangu.
Wewe unaitwa nani? Katilo. Wewe ni mkatili kwani?
Eh. Hilo jina hilo mdogo wangu hilo nimepewa. Si unajua? Yaani kwa jinsi nilivyo ndio maana niita Katilo, Katilo, Katilo au vipi?
Kwa kijijini ukifika ukiuliza tu Adriano unanipata.
Ah, baridi yani mdogo wangu huko mjini ninapokuambia huko hatari. Yaani huko ninapokuambia huko. Yaani huko starehe yote unayotaka wewe. Wewe si unakaa kijijini huko unapata starehe gani huko?
Hamna starehe. Kulima tu.
Huko si mnakunywa maji yananiliu nye.
Ya mtoni.
Sasa mdogo huko maji ya bomba tunakunywa.
Da.
Uwezekana hata TV hamna, umeme hamna huko. Au mimi naongea uongo?
Kweli.
Eh, ndio hivyo mdogo wangu, yani mjini lazima tuondoke.
Mambo Sandra.
Poa, niambie.
Za masiku.
Nzuri.
Mbona unaonekana sasa?
Mimi nipo kama mishemisha tu za
Acha uongo. Sasa kwa mishigeni za kijiji kinachokifanya mpaka watu tushindwe kuonana, watu tushindwe kusalimiana, sio kweli. Au tayari ushachumbiwa chumbiwa? Eh? Unajua kuwa muasi.
Hapana bwana, mama aniruhusu nitoke. Muda wote mimi nipo ndani. Labda nikitoka kwenye shughuli za shambani narudi. Mama Yesu najua mwenyewe na mdomo mama.
Sandra, acha uongo.
Mimi siwezi kudanganya wewe.
Unajua nini Sandra? Haya ni maisha. Sisi ni watu ambao tumekuwa sehemu moja, umeona? Kwa mimi ningekuwa napendelea sana zaidi na kuombea kwa Mungu, napenda kama vile ukiolewa, uje kuolewa na mwanaume mzuri ambaye atakuwa atakutunza, atakuthamini, atakupatia chochote kile utakacho. Hizo ndo dua zangu tu kwako.
Unajua kwanza ndo ananishtukiza mimi.
Sasa kwani nini, kwani tufucha umekuwa ni uchawi huu? Huu sio uchawi ndugu yangu. Eti?
Yaani siwezi kuanza kabisa.
Hujui kuweza kuolewa?
Yeah.
Basi mimi haina shida, mimi nitafunga kwa ajili yako, nitamwomba Mungu kwamba Mungu Bwana, naomba mjalie rafiki yangu Sandra kipenzi changu apate mume ambaye aliyekuwa bora na maisha yake yaweze kuendelea kama kawaida. Wewe unaonaje?
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu.
Haina shida, mimi nitaanza kufunga. Sasa wewe wako mimi nafunga, afu wewe una refused.
Hamna basi, fikiria hivyo.
Mimi naona sina mengi ya kuongea sana, ila isipokuwa nahitaji kwenda kuonana na kaka, maana kuna mzigo nataka niende nikauchukue then niweze kusettle.
Aya, nakutakia siku njema.
High five.
Ah, mimi naondoka.
All right. Salimia mama.
Alright.
All right. Haya, kwa siku njema. Alex. Hivi utateseka hivi mpaka lini? Ha? Kwani kwamba kila mara nikimuona yani inakuwa mzito na ni domo zege domo zege domo zege ambaye hata sifai katika jamii. Yaani ifike wakati Alex bwana, hebu kaa chini fikirie, ifike wakati basi umwambie tu ukweli, maana utateseka hivi mpaka lini? Eh?
Laiti shoga yangu, binadamu tungekuwa tunazaa kama umwembe hivi ingekuwaje?
Yaani kila mtu angetaka, maana maembe yanamvuta vibaya mno.
Shoga.
Mdogo kuvuta kitu unajisikiaje yani sasa hivi yani ulivu yani?
Wao wanakuambia sielewi.
Sasa unaona unakopoa, yani una nguvu fulani hivi.
Njaa inaniuma.
Mimi si nimekwambia, hem kwanza hapa ili dude kwanza. Hapo unajikuta nani mdogo wangu?
Hapa. Kama mkuu wa majeshi.
Yaani sio mkuu wa majeshi, yani si unajua yani saluti ile ile. Kwanza simona, yani kinalaza, yani kinalaza yani kile chenyewe ni kitu chenyewe.
Hapa. Rudi nyumbani. Kazi wanayo.
Au vipi?
Baridi. Kwanza kuna mtu aliniibia hela zangu mtaani kwangu.
Yupoje huyo mwanangu?
Si brother zangu anaitwa Alex.
Shinda kumvuta mteta mabao.
Lakini ana ngumi huyo.
Sikiliza mdogo wangu, acha uchizi. Ngumi kitu gani? Uwavutia mchinji, unavutia mchinji hapa kiunoni.
Au sio?
Unavuta yeye, yani ukishamwekea shingoni, yani ile mwenyewe anatoa hela zako. Aweza kufanya usalama wewe. Kwanza sikia.
Baridi.
Tushakuwa marafiki.
Ndio. Kila siku sitakuwa tunapata hivi vitu.
Baridi sana mwanangu, ngoja mimi nijichenge.
Unajichenga usio?
Hizo hapo uzito.
Da. Unaingia mtaani kwako hapo.
Tia uzito niondoke.
Baridi la
Da, baridi.
Hawa ng'ombe wangu hawa sijui lini watazaa. Maana nawachunga. Alex mdogo wangu, karibu. Mbona huja huku kwenye kuchunga huku ng'ombe? Una tatizo gani?
Tatizo sina kaka, kuhusu biashara nishaweka settle, kila kona kiko sawa.
Ile 20,000 umempitishia bwana Mangi pale dukani?
Ndio tena nishamlipa.
Sasa tatizo gani? Kama pesa na ng'ombe hawa nitauza. Andi nini unasoma? Umeandika pale A E I O U. Au tuseme ba be bibo nini? Sema wewe mtoto wa kiume bwana. Unakuaje bwana?
Unajua nini? Swala lingine sio kubwa sana.
Ehe, niambie. Ipi tena kuna nini? Wewe mtoto wa kiume funguka. Yaani wanaume ndio maana tunaongozwa na rais mwanamke kwa sababu si wanaume hatujitambui. Wewe kusema kitu Una shida na hela?
Sawa, unajua kuna nini? Bora ingekuwepo ni hela, unajua pesa utatumia matumizi yake baadaye yataisha.
Mimi na pesa na ng'ombe. Umeona ng'ombe hao? Umeona ng'ombe hao? Nikiuza ng'ombe moja milioni 3 4. Wewe niambie kama shida na pesa niambie. Una shida na nini? Hebu niambie.
Kuna
Ukiona hizo zinaanza hizo.
kuna B,
Kuna B, kuna nini? Sio itakuwa usiniletee stori za sholikani hapa. Mara B mara nini. Hebu sema niambie nini eh?
Kuna binti. Wewe kaka uelewi tu bana.
Sasa ushafunguka, wewe unataka kuoa?
So dakta.
Mwenyewe unajua bla zako mtu watoto Sasa tumeanza bwana, mdogo wangu endelea bwana.
Umeanza ndio maana. No, umeshaanza. Hapana, hapana, umeshaanza.
Hapana mdogo wangu bwana.
Wewe nakujua tabia zako.
Hapana.
Maana sio kama yale.
Mdogo wangu. Sawa.
Sasa kuna yule binti nataka uniunganishie.
Nikuunganishe kwa yule binti.
Ewa.
Naambia anaitwa nani huyo?
Sandra.
Sandra.
Sasa nilikuwa naomba unifanyie.
Ile Sandra ile toto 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 toto.
Mimi ndo Umeshaanza.
Jeume jeume. Utazana mtoto aende chooni. Yaani pale mdogo wangu unajua kuchagua kile chombo, kile chombo. Yaani kile chombo kile mdogo wangu unajua.
Sasa sawa ndio, sawa ndio chombo iwe nini?
Kile chombo
Sasa ndio unifanyie mpango.
Sasa wewe niambie mimi napataje yule Sandra? Nipe michongo.
Kwanza ratiba zake sijamchunguza kwa sana.
Nipe Sawa.
Ila na imani wewe, maana unajua mimi kazi zangu nyingi ni Sheu Town, umeona?
Au Kisimani au akinatoka shambani tumpitie.
Sijajua sasa muda wake maalum, maana hiyo ni kazi yako wewe, sio kazi yangu mimi tena. Wewe kazi yako ni kuniunganishia mimi.
Basi wewe niachie.
Sawa?
Basi wewe niachie mimi jioni nenda kumaliza. Leo jioni nakuletea jibu.
Mchezo umeisha.
Mchezo umeisha mdogo wangu.
Na uhakika. Sasa
Wewe naondoka sasa hivi basi. Wewe niangalizia ng'ombe, mimi naenda sasa hivi. Sasa hivi yule binti wewe unampata serious sasa hivi mimi namaliza kila kitu wewe unampata yule binti.
Serious? Uko serious?
Niko serious. Wewe unampata yule binti.
Haya basi haya.
Niangalizie mifugo yangu.
Wewe.
Niangalizie tu mifugo yangu, umesikia?
Sawa.
Haya.
Wewe. Wewe. Haya.
Da. Mwaka mgumu huu. Mazao yenyewe yamegoma, yamegoma kabisa jamani. Sitakufa na njaa mwaka huu. Mahindi yamekauka. Kuota hayaoti. Hata mbegu hamna. Mihogo ndo kama hivyo, visamvu vinazidi kuungua na jua, yaani shida tupu. Maisha mimi ase chatanishinda. Sasa hata nikishindwa kukaa kijijini nitaenda kukaa wapi mimi? Nitapambana tu na hali yangu huku kijijini, maisha yenyewe haya. Mwaka mgumu sana.
Na hivi amekuwa mengi, mbona tutapata haraka? Niambie shoga yangu.
Shoga yangu hapa ninaombea hapa shoga yangu hapa nilipo.
Mbaya gani tena?
Shoga yangu naolewa.
Unaolewa wewe?
Nachumbiwa na Alex shoga yangu.
Wewe ndo wa kuolewa tena na mlima vitunguu.
Ai, kwani vitunguu nini?
Mungu wangu.
Babu mimi nimefuata mapenzi shoga yangu.
Sandra. Afu wewe mdogo unajua.
Ndio hivyo shoga yangu. Udogo kitu gani?
Hivi nani atakushauri kuolewa?
Mambo naweza. Ndoa naiweza mama.
Haya bwana.
Cha msingi usubirie kadi basi.
Kisha basi nataka niondoke.
Haya shoga yangu. Mimi mwenyewe nimechoka balaa.
Mimi mara nyingi shoga.
Haya shoga yangu asalimie huko nyumbani shoga yangu.
Haya.
Pia mimi mwenyewe nimalizie hapa beba maji niondoke.
Haya.
Wasalimie. Nitakuja si nitakuja lini shoga yangu?
Ah, na wewe msalimie huyo mama baba vitunguu tena.
Tuje tupige umbea.
Mambo.
Poa, mambo safi.
Mzima roho?
Mimi mzima.
Nimeweza kuadimika.
Nzuri.
Kwanza nikuambie. Nipe ubuyu huko kisimani shoga yangu.
Kisimani kuna ubuyu mwingine tena zaidi ya huyo nani Sandra. Anakuambia nataka kuolewa.
Jori, anaolewa na nani?
Alex huyo.
Alex.
Tena ehe, tena huyo huyo wa vitunguu shoga yangu.
Koka kosa kutafuta hata masponsa hivi na uzuri wote yule.
Uzuri wapi afu kadogo shida yake sasa.
Mungu wangu. Mamake anajua?
Anajua wapi? Mimi najua ndugu yangu. Mimi ninachojua tu hapa makadi basi.
Ah, afadhali kama ameamua kuolea alhamdulillah, ila matusi ya yaani hayo. Anaenda huku, anaenda huku. Kazi kulima tu.
Kulima tu.
Hatoweza. Ngoja mimi niende zangu hapo nifanye kazi zangu.
Haya shoga yangu, baadaye.
Haya.
Mimi mwenzako naenda kupika Haya.
Nitakuja baadaye, si nitakuja lini tena. Haya.
Sandra, binti mrembo, unateka maji. Mwanamke mrembo rafiki, unajua kama nakupenda toka moyoni. Usingizi wangu ni wewe, maisha yangu ni wewe, kitamu changu nakupa ni wewe peke yako na simpi mtu mwingine. Usiku silali, mawazo juu yako wewe, mwanamke mrembo Sandra. Niambie, unasemaje?
Mimi sina usemi.
Una usemi? Jibu langu umesemaje? Nilimwambia Sarafina akwambie nakupenda. Unasemaje? Mbona unawaza? Mtu akikwambia kupenda kama amekwambia taarifa za msiba? Hapana, tuishi hivyo.
Bado nafikiria.
Elewa. Unafikiria kuhusu nini? Tatizo lako nini? Fungua moyo wako. Nipe nafasi, nami nijinafasi.
Najua ila ndoa ni maelewano. Siwezi nikakubali hivi hivi. Lazima nifikirie kwa sababu maisha ya ndoa mimi najua.
Wewe mtoto. Wewe mtoto unanyonya kwa mama, tuseme mpaka afikirie. Kwa nini unafikiria yale majibu ya ukimwi hayo useme una ukimwi utakufa? Hapana. Kumwambia mtu nakupenda, mnaanza familia, mnaanza maisha mapya, muishi maisha ya upendo. Oh, siku hizi dunia wapenda nao, dunia nzuri. Mara vile je, unanipenda?
Naomba unipe muda.
Muda hamna. Nikifa leo au nikifa muda huu, unajua thamani ya mapenzi.
Hamna.
Umenikubalia jibu langu kabisa? Basi amini kama mimi na wewe ni kitu kimoja. Nakupenda katika maisha yangu. Umeelewa? Nitakuoa. Sandra, umeelewa? Wewe ndio chaguo langu na wewe ndio ua langu. Nakupenda sana. Haya, binti mrembo Sandra.
Haya.
Mwenye kisu kikali ndo hula nyama. Dogo amekula kwake. Anacheza na mimi blaza. Good wewe. Mtoto anakangia line mwenyewe maneno matamu ananielewa eh? Angalia mtoto anaenda kama arudi eh. Mimi ni mtu wa totos wewe. Kisu changu kikali nakula nyama yoyote ile. Nimekula kwake leo. Haki ya Mungu watu wameumbika duniani. Jamani, kweli mfuatilie huyo mtoto. Hivi nyinyi ni wa kijiji? Unajua
Mimi sielewi hapa. Kwa sababu gani? Kuna tabia inaendelea hapa kiukweli mimi bado naona haijakaa sawa.
Tabia gani?
Umeona? Hivi huyu mtu wa kutembea na nyinyi nyote ujasiri kwanza anaupatia wapi?
Nani?
Mimi nimeshamjua.
Huyo
Haya, kaanza kwa na wewe. Kapatia na wewe. Kakufuata wewe. Na wewe pia. Na wewe si kama umenusurika.
Mimi nimenusurika.
Na wewe pia kwa sababu kwanza yule mtu ni ana ukimwi.
Mungu wangu nisaidie jamani.
Yesu Kristo. Chekeni kama masiara nitoa vicheni. Yule mtu ni ana ukimwi.
Alipokuwa ananifuata, mimi nakupenda, sijui ndio nini hiyo.
Haya, kama ni ukimwi basi nisikilize mimi kitu. No, nisikilize mimi kitu. Kwa kama ni ukimwi basi ni nyote mna ukimwi.
Hapana.
Except mimi na ndugu yangu.
Wae, msikilizeni. Wae.
Nini?
Ukimwi kivipi? Mimi na ukimwi hapa au?
Ah, basi ungesikiza toka mwanzo. Hapa sikia ngome kitu. Dharau sipendi.
Huyu mwanangu.
Kwa mbwaka
Basi ndio mwambie basi akaikimya mambo mengine, umeelewa?
Hata mabao. Wae.
Unasemaje?
Wote tuna ukimwi wae.
Ndio hivyo sasa. Imeshapita hiyo bana.
Msigombane jamani.
Tumekuja hapa kuongea
Sasa basi, by the way, tuende kwenye topic main point yangu.
tumalizeni tuondokeni.
Yaani imefika wakati mimi ninachokitaka huyu mtu tummalize.
Mimi sipo.
Yaani mimi ndo wa kwanza, ni bora Maana haiwezekani mimi nipate ukimwi nikone.
Muue kaka.
Hivyo nimekonea tena nikone tena.
Haiwezekani, unaona? Mimi leo ni pungufu. Hata leo ni nini ni pungufu? Kwa sababu gani? Mimi niko namfukuzia huyu. Umeona? Baada ya kumfukuzia huyu nikaona kwamba mimi siwezi, sina ujasiri wa kuweza kumface. Subiri kwanza basi Sandra, utanisamee tu bure ndugu yangu, unaona? Baada ya kumfukuzia huyu nikaona basi nitumie hekima. Umeona? Nikasema basi mwambie blaza anyonganishie. Lakini you can't imagine what's happening with my two little eyes. Leo ni mwafuma kisimani.
Shoga yangu na yule mzee.
Mimi nilikuwa chota zangu maji pale. Kaja. Oti mimi nakumbuka mimi
Umeshinda kumkataa.
Kumbe mkubalia.
Mimi nataka la maisha yenyewe.
Sasa basi lisiwe zogo, lisiwe zogo. Nitakataa makosa ni kwangu mimi, umeona? Sijakataa. Lisiwe zogo. Lakini je, haya nyinyi mliotembea naye. Mmefaidika. Yeye hata huyu.
Nani anatembea naye?
Mzee na by
Alex, Alex.
Yaani nisikilize kitu.
Alex.
Msichukue. Ukimwi ndivyo ulivyo. Ukishaunganisha moja jumlisha moja inakuja kupata mbili.
Damu zetu haziendani.
Ndio hivyo basi. Basi anyway, sikiza kitu.
Mimi na group O.
Sikiza nikwambie kitu. Basi okay, basi iko hivi. Tuendeni final. Best solution au last wajisemea wazungu. Last solution, best solution watajua na wao wenyewe. Cha msingi. Adrian. Tamwambia yule si rafiki yako si nani yako yule, maki mimi najua mimi hapa mtaani sijawazoea walio wengi sana. Wewe ndio kama ndio mwenyekiti, umeelewa? Sasa wewe nahitaji uniletee dawa. Nahitaji uniletee dawa ya usingizi. Cha kwanza. Wewe nahitaji uniletee kisu.
Yaani vimejaa pale ndani ya mti. Yaani nilikuwa na hasira.
Alafu wewe nahitaji kitambaa. Kitambaa cheupe.
Wae. Wa wana kisu uongo, ipatikana hata panga au shoka.
Sasa nikwambia kitu, unajua ukisema ufanye mauaji kama hiyo.
Yaani chochote ili mradi tu muue. Maana mimi natetemeka, mimi nipate ukimwi mtoto mdogo mimi kama mimi.
Ulitumwa Ukome.
Ukome na wewe. Chako.
Na yeye Ulitumwa mtembee naye.
Kila ndio hivyo tamaa za pesa.
Wewe jichekesha tu, hapo kama wewe jichekeshe tu.
Wae, sikiliza, endelea.
Haya, tunaendelea kama kawaida. Iko vipi?
Kwa mabao
Haya basi, hapa tunaenda kuua.
Mimi mara moja.
Tunakubaliana kabisa. Yaani hapa tushamvaa ibilisi tayari. Kama mimi ibilisi
Alex. Damu ile Alex.
Wewe.
Wae. Wa usimguse.
Funga mdomo wako. Funga mdomo wako.
Wewe naomba usikilize. Sawa? Huyo ni kaka yako.
Haya, na masikio yako
Lakini sisi tungepata ukimwi ungefurahi. Cha msingi kubali hapo mkamuue.
Wewe boya hivi imagine wewe mimi nimechukua demu nimekuchukulia hadi demu wako sio nini. Imagine kitu kama hicho. Wewe ungejisikiaje? Napoongea funga mdomo wako.
We, nani amekoma? Labda demu wako. Mimi ukiniangalia mtoto saa 6 bado naita.
Basi.
Oa sikilizeni.
Final.
Oa mtapigwa mabao hapo wenyewe sikilizeni.
Jamani kaka sana.
Oa eh.
Wewe naye kelele.
Oa eh.
Mko watu ambao siojielewa. Full stop.
Endelea.
Haya. Bwana. Oi, nyanyuke. Kikao kimeishia hapa.
Ila Mimi sipo kwenye hayo mauaji.
kila mtu atawanyike. Nini?
Najitoa.
Mimi mwenyewe nimejitoa.
Umejitoa nini? Yaani hapa kuna njama tuko wote. Yaani kama ni kufa tunakufa wote.
Wote.
Kwa ajili hujapewa ukimwi. Ah, mimi sitaki.
Mlitumwa. Mlitumwa.
Basi imeisha.
Tena nataka kukutetea. Mlitumwa.